Naam, mtazamaji, leo tumepata neema Habari Maalum TV kufika katika kanisa la FPCT lililopo Boko kwa Mpemba, kanisa la Bethel Christian Center kwa mchungaji Elijah Mtishibi, ambapo mtumishi wa Mungu utaenda kumsikia atahubiri kwa habari ya Mungu kufanyika ramani kwenye maisha yetu. Na kanisa kama kanisa wametambua ya kwamba Mungu yeye ana nafasi kubwa sana katika maisha yetu, na wameamua kutenga siku ya leo iwe ni siku ya kumshukuru Mungu kwa kuwawezesha toka Januari mpaka sasa. Lakini zaidi wameendelea kuingia katika maombi ili basi Mungu awe sehemu ya maisha yao kwa miezi 6 ijayo. Kwa utapenda kutazama mchungaji akihubiri hilo neno, lakini pia tupata nafasi ya kuzungumza na waumini ambao wamepata nafasi ya kuabudu katika ibada ya siku ya leo, vile ambavyo Mungu amewahudumia, lakini pia watazungumza kwa habari ya kero zao ambazo wanakutana nazo aidha kwenye makanisa yao ama kwenye makanisa mengine ambapo pia wanakuwa wamealikwa.
Fungua Biblia yako kwenye kitabu cha Kutoka. Hatua ya kwanza tulimaliza, na by the way tunaendelea na maombi ya mwezi mzima. Wale ambao hamkuwepo, hamkupata nafasi, tuliamua mwezi huu tuombe na tukaugawanya mwezi huu katika vipengele viwili. Kipengele cha kwanza ni cha shukurani ya Januari mpaka mwezi huu Juni, na kipengele cha pili ni kuomba kwa ajili ya miezi 6 iliyo mbele yetu. Amen. Amen. Lakini kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa tutakuwa tukiomba kwa ajili ya mkono wa Mungu kutembea na sisi kwa ajili ya miezi 6 hii ambayo imebakia. Miezi 6 hii ambayo iko mbele yetu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Tutaanza na kitabu chetu cha Kutoka 13. Kutoka 13. Kutoka 13, nimeomba dakika 10. Neno la Mungu linasema, ilikuwa hapo Farao alipokwisha kuwaacha watu hawa waende zao, Mungu hakuwaongoza kwa njia ya nchi ya Wafilisti, ijapokuwa ilikuwa ni ya karibu. Maana Mungu alisema wasije wakagairi watu hawa hapo atakapokutana na vita na kurudi Misri. Lakini Mungu akawazungusha hao watu kwa njia ya bara kando ya bahari ya Shamu. Wana wa Israeli wakakwea kutoka nchi ya Misri hali wamevaa silaha. Mstari wa 19, Musa akachukua ile mifupa ya Yusufu pamoja naye, maana alikuwa amewapisha sana wana wa Israeli akisema, Mungu hana budi atawajilia ninyi, nanyi mtaichukua mifupa yangu kutoka hapa pamoja nanyi. Mstari wa 20, nao wakasafiri kutoka Sukothi wakapiga kambi Etham kwenye mpaka wa ile jangwa. 21, Bwana naye akawatangulia mchana. Mashemasi, mnisaidie watoto wasipige kelele, natamani nisikie ukimya kwa sababu nina dakika chache sana. Bwana 21, Bwana naye akawatangulia mchana ndani ya wingu mfano wa nguzo ili awaongoze njia, na usiku ndani ya moto mfano wa nguzo ili kuwapa nuru, wapate kusafiri mchana na usiku. Ile nguzo ya wingu haikutoka mchana, wala ile nguzo ya moto haikuondoka usiku mbele ya hao watu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Tuko kwenye maombi ya kuomba Mungu kutembea nasi kwenye ingwe ya miezi 6 iliyoko mbele. Lakini naomba unisikilize kwa muda huu mchache ambao Mungu ananipa nafasi ya kwenda kuzungumza na wewe. Wana wa Israeli walipoianza safari walianza wakiwa na Mungu. Mwanzilishi wa safari alikuwa ni Mungu. Aliyekuwa na ramani ya kule wanakoelekea alikuwa ni Mungu. Mungu alikuwa na ramani ya maisha yao. Mungu alijua ni wapi amewatoa, ni wapi anawapeleka. Ramani ya maisha yetu alionayo ni Mungu. Tunataka tujifunze kwa muda mfupi maana ya ramani. Ramani ni mchoro, na ramani ya watu wa Mungu ni mchoro ambao anao Mungu, mchoro ambao anao Mungu. Ramani ya watu wa Mungu wanaosema wameokoka ni mchoro ambao Mungu anao, na ni kwa sababu ni mchoro ambao Mungu anao, Mungu ndiye anayejua namna ambavyo atasafiri nao, namna ambavyo atapiga nao mawimbi, namna ambavyo atawapitisha katikati Ya bahari, ataichana bahari, watapita wakiwa salama. Namna ambavyo watapita mahali ambako hakuna chakula, hakuna maji, watakuwa na kiu, lakini yeye alianzisha safari ataleta maji, ataleta chakula. Haleluya! Ramani anayo Mungu. Ramani ya maisha ya familia yako anayo Mungu. Ramani ya maisha yako anayo Mungu. Maandiko anasema wakati wa mchana akaleta wingu juu yao. Haleluya. Akaleta wingu, Mungu akaleta wingu. Hii miezi iliyobakia ni miezi ya kumwambia Mungu, achilia wingu lako juu yangu. Achilia wingu lako juu ya ndoa yangu. Achilia wingu lako juu ya ujana wangu. Achilia wingu lako kwenye ile ofisi inayofanya kazi, kwenye masomo, kwenye huduma. Achilia wingu. Kuna utofauti wa mtu anayetembea na wingu na mtu asiyetembea na wingu. Kuna utofauti mkubwa wa mtu anayetembea na wingu la Mungu na mtu ambaye anatembea bila wingu. Kuna tofauti mkubwa. Maandiko yanasema wakati wa mchana lilikuwako wingu la kuzuia jua lisiwaunguze wakashindwa kutembea. Acha nikwambie, wingu linazuia vikwazo vinavyoweza kukufanya usifike pale ambapo unatamani kufika. Unapambana vikwazo, lakini lipo wingu ambalo ukiwa nalo litabomoa vikwazo, litavunja vikwazo, litavunja vikwazo, litaharibu vikwazo. Hata kama adui alikuwa anaona ya kwamba atazuia kila kona na kila eneo, acha nikwambie, manabii wote ambao Bwana alitembea nao walikuwa waombaji, mitume walikuwa waombaji, waimbaji wazuri walikuwa waombaji, watumishi wazuri walikuwa waombaji. Hakuna mtu ambaye Bwana aliishi naye, alitembea naye ambaye hakuwa mwombaji. Watu wa Mungu, kama tunataka tulione hilo wingu la Bwana ndani ya maisha yetu, kubali tushuke chini, tukubali kushuka chini, tukubali kushuka chini, tukubali hilo wingu la Bwana likae juu yetu, tukubali hilo wingu la Bwana liongoze maisha yetu, tukubali hilo wingu la Bwana likamate maisha yetu, tukubali hilo wingu la Bwana. Hilo wingu likishuka linatufunika pale ambapo angenyanyuliwa mabaya kutupiga, wingu linatufunika. Wingu liko juu yetu, wingu liko juu yetu. Wakati wa usiku, maandiko yananiambia wakati wa usiku ambako wangekaa wasingeweza kutembea, lakini Mungu alileta nguzo, nguzo ya moto mbele yao inaangaza. Wanangu, njia iko wazi, angalieni, tembeeni, wala siwapunguzii mwendo. Acha niseme na kanisa, hata kama ulikuwa unaona kansa, unaona ugonjwa, unaona shida, iko nguzo ya moto wa Roho wa Bwana mahali hapa. Iko nguzo ya moto wa Roho wa Bwana ambayo nguzo hiyo itatuongoza. Acha nikwambie baba, acha nikwambie mama, acha nikwambie dada, haijalishi hauoni unakoelekea, lakini nakwambia iko nguzo kwa jina la Bwana. Iko nguzo mbele yako, iko nguzo mbele yako. Inawezekana unahisi hautamaliza kazi iliyoko mbele yako. Acha nikwambie, kazi ya nguzo inapowaka inaachilia mwanga, inaachilia mwanga mbele yako. Mwanga unakuangazia mwanangu, endelea mbele. Uliokuwa hauyaoni uanze kuyaona, uliokuwa unayaona ni magumu yaanze kuwa mepesi, uliokuwa unayaona hayawezekani one yanawezekana. Yuko Yesu mwanzilishi wa safari, yuko mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Simba wa kabila la Yuda, aliyeko, atakayekuwako na yeye ajaye. Mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Huyu Yesu ndiye ninayesema habari zake, ambaye kwenye kitabu cha Kutoka, kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza 10 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3, Biblia inasema wakanywa maji ya ule mwamba, wakala chakula, wakabatizwa ndani ya ule ubatizo. Hawakujua maji ya ule mwamba alikuwa ni Kristo, wakamnywa Kristo bila ya kujua. Acha nikwambie, lile wingu likawa juu yao miaka 430 wingu limewafunika, wingu linatembea nao. Hawana nguo lakini nguo hazichaniki, hawana chakula lakini chakula hakiishi, hawana mavazi lakini mavazi hayakatiki. Bwana anawapa chakula kwa sababu ya lile wingu lililokuwa juu yao. Acha niseme na wewe mtu wa Mungu, inawezekana unaona ni kama hautanyanyuka, inawezekana ni kama unaona hautaenda mbele. Bwana anasema utaenda mbele kwa sababu liko wingu ambalo litasafiri na wewe, liko wingu litasafiri na wewe baba. Baba, kuna wingu itasafiri na wewe. Baba, kuna wingu itasafiri na wewe. Mama, kuna wingu itasafiri na wewe. Dada, kuna wingu litasafiri na wewe. Kuna wingu la Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Oh Jesus, Jesus, Jesus. Miaka 430 wingu liko juu yao, halihami, halitoki, kwa sababu na wao hawatoki, wako na Bwana. Maandiko anasema wingu liliposimama hawakutoka, na wao walisimama. Kumbe tunahitaji lile wingu lituongoze safarini, tunahitaji lile wingu likisimama na sisi tunasimama, likinyanyuka kutembea na sisi tunatembea. Oh, haleluya! Oh, sikiliza niseme na wewe, ikiwa wingu linatuambia wakati wa kuimba, tunaacha kuhubiri, tunaanza kuimba, tunaimba. Wingu likituambia wakati wa kulala chini, tunalala chini na sisi tunalala, tunasema ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe. Wingu likituambia wanangu nyanyukeni, wakati ni wa kutoa, tunatoa kama hatutatoa, kwa sababu tunamtolea Bwana aliyetupa afya, tunamtolea Bwana. Haleluya, haleluya.
Na mtazamaji, leo tuko Boko huku kwa Mpemba ambapo tumepata nafasi ya kibali cha kuabudu pamoja na watakatifu wa Mungu katika kanisa la FPCT Bethel Christian Center kwa mchungaji Elijah Mtishibi, ambapo leo ilikuwa ni siku ya kumshukuru Mungu kwa miezi sita toka Januari mpaka mwezi huu wa sita. Wamemwona Mungu katika mambo mbalimbali, lakini zaidi wameendelea kumtaka Mungu aendelee kuonekana katika maisha yao kwa miezi sita tena ijayo. Na tupata nafasi sasa kwenda kuwasikiliza pia wapendwa ambao wamepata bahati ya kuabudu katika ibada ya siku ya leo. Walikuwa na yapi pia kusema na vile ambavyo wamejisikia na vile ambavyo kwa namna moja ama nyingine neno limewagusa.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya ibada ya leo. Ibada ya leo ilikuwa ni ya baraka mno, maana tulikuwa na ibada nzuri ya shukrani kwa ajili ya Mungu kututetea ndani ya miezi 6. Hakika tumeuona mkono wa Mungu kama kanisa. Tumeuona mkono wa Mungu katika matendo yake makuu mengi ambayo ametutendea ndani ya madhabahu yetu ya FPCT Boko. Hakika tumekuwa na ibada nzuri ambayo ni ya baraka mno, maana neno la Mungu linasema ni jambo jema kumshukuru Mungu. Nasi tumeandaa ibada hii maalum kabisa tukitambua kwamba si kwa uwezo wetu wala si kwa nguvu zetu, ni neema ya Mungu imetubeba. Hata kufika siku ya leo ni kwa neema ya Mungu tu. Na pia mimi kipekee kama familia yetu ya Mchungaji Elia Mtishibi tunamshukuru Mungu. Tunapofikisha mwezi huu wa 6, ni mwezi ambao Mungu alitupa neema ya kuingia kwenye agano takatifu la ndoa. Kwa hiyo tumetimiza miaka ya 8 ya ndoa. Ni furaha sana, tunaendelea vizuri. Napenda kukutia moyo na wewe mwanandoa ambaye upo katika ndoa, endelea kumuunganisha Mungu kwenye kila hatua ambayo unaipiga ili neema ya Mungu ipate kuzidi katika ndoa yako. Nawapenda sana, Mungu awabariki. Amen.
Bwana asifiwe. Jina langu naitwa Mchungaji Elia Mtishibi, ni mchungaji wa kanisa la FPCT, Pentecostal Church of Tanzania, kanisa ambalo lipo hapa Boko kwa Mpemba, ndipo ambapo ninachunga kanisa la Mungu. Ibada ya leo ilikuwa ni ibada maalum kabisa ambayo tulikuwa tumetenga kwenye maeneo makuu mawili. Eneo la kwanza lilikuwa ni eneo la shukurani, tukimshukuru Mungu ambaye amesafiri na sisi miezi 6 iliyopita, kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi huu wa 6. Na eneo la pili lilikuwa ni kuomba kwa ajili ya miezi 6 iliyoko mbele, lakini sio miezi 6 tu, kwa ajili ya miaka mingine yote iliyoko mbele yetu ambayo Mungu ambaye tulikuwa ametupa neema ya kuishi. Kwa hiyo nikafundishwa kichwa cha somo ambacho kilikuwa kinasema Mungu ana ramani yetu. Namna ambavyo alisafiri na wana wa Israeli, hivyo ndivyo ambavyo tukiomba atasafiri na sisi. Kulikuwa na wingu ambalo wakati wa mchana lilikuwa linawafunika wana wa Israeli, wanasafiri vizuri, lakini wakati wa usiku kulikuwa na nguzo ya moto ambayo Mungu alikuwa anaiwasha kwa ajili ya kuwapa mwanga ili wasafiri salama. Na nikasema ya kwamba tukiomba Mungu, Mungu ataruhusu ile nguzo, lile wingu wakati wa mchana Na wakati wa usiku kutakuwa na nguzo ya moto ambayo inawaka kutumulikia ili tuweze kusafiri na kutembea salama. Kwa kanisa la Mungu ambalo linaishi maisha ya kumtegemea Mungu, Mungu anapokuwa amepewa nafasi ya kutembea na watu wake, anaachilia neema ya ulinzi, anaachilia neema pekee ya kutembea na watu hao. Kwa hiyo ninapenda kusema na watu wa Mungu ya kwamba kuna ulinzi unaoachiliwa juu ya watu wa Mungu. Biblia inasema kwamba lile wingu halikuondoka wakati wa mchana, wala ile nguzo ya moto haikuondoka wakati wa usiku. Kwa walikuwa na assurance ya kimungu juu ya safari yao. Kwa na sisi katika safari ya miezi 6 iliyoko mbele, sio miezi 6 tu iliyoko mbele, bali maisha yetu yote yaliyoko mbele yatakuwa yamejawa na uwepo wa Mungu, yatakuwa yamejawa na wingu la Mungu ambalo litakuwa juu yetu kutuongoza, kututetea, kutupigania, kuachilia uponyaji. Lakini sio uponyaji tu, Mungu ni provider, Mungu ni mtoaji. Kwa vitu mbalimbali ambavyo tunavihitaji, Mungu atakuwa anaviachilia, kwa sababu lile wingu, maandiko yanasema lilipokuwa mbele yao, Mungu aliwapa chakula, Mungu aliwapa mahitaji yao mbalimbali walikuwa wakihitaji. Kwa hii miezi iliyoko mbele ni miezi ambayo sisi tunaendelea kuomba kwa ajili ya hilo wingu kuwa juu yetu, kusafiri na sisi. Kwa mahitaji mbalimbali ambayo tunahitaji, Mungu atayatoa. Kwa napenda kusema na wasikilizaji wangu ambao wako maeneo mbalimbali ya Tanzania na wengine ambao wako nje ya Tanzania, ya kwamba mambo unayoyahitaji Mungu atakupa. Kwa ukihitaji kuwasiliana na sisi, tutakupatia contact zetu, address yetu, tutakupatia namba zetu za simu, tutakupatia na tutaomba na wewe. Chochote kile ambacho utakuwa na shida nacho, una shida ya kuombewa, wasiliana na sisi, tutaomba na wewe na Mungu atakuhudumia, atakusaidia. Nimeomba na watu kwenye nchi mbalimbali, mataifa mbalimbali, nimeona yale ambayo Mungu amekuwa akiyafanyia katika maisha yao. Kwa hiyo na wewe nataka uamini ya kwamba kupitia maombi ambayo tumeomba na maombi ambayo tunaendelea kuyaomba na mahitaji mbalimbali ambayo tunaendelea kuomba kwa ajili ya watu na shida mbalimbali ambazo tunaendelea kuombea za watu mbalimbali, Mungu atakuhudumia. Hautabaki vile ambavyo umekuwa, kwa sababu umetamani kutembea na Mungu, umetamani Mungu atembee na wewe. Hutabaki vile ambavyo umekuwa, katika jina la Yesu, amen.
Katibu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Umependeza sana.
Asante sana, shukuru.
Ya, hongera kwa ibada.
Asante sana.
Na umejisikiaje kuwa sehemu ya ibada ya siku ya leo?
Kwa kweli kwanza nimejisikia faraja, nimejisikia vizuri kuwa imani mwa Bwana. Na namshukuru Mungu kwa namna sikuwa pekee kabisa yani. Yes.
Ya, mtumishi wa Mungu ametukumbusha kwa habari ya sisi kuendelea kumtaka Mungu aendelee kufanyika ramani au afanyike kiongozi katika maisha yetu, kwa sababu yeye ndiye ana ramani ya maisha yetu. Wewe neno hili limekugusa kwa kiasi gani?
Kwanza kabisa limenitoa sehemu moja kuelekea sehemu nyingine. Obviously kwa maisha tunayoishi tunapaswa kuwa watu wa namna hiyo kwa sababu tunaishi kwenye ulimwengu ambao una vitu vingi. So ni kitu ambacho ni kizuri, kinatujenga, kinatuimarisha na kutusogeza sehemu fulani hivi kama wanadamu ambao tuko duniani. Amen. Yes.
Labda una lipi la kuambia watu ambao wanakutizama kulihusu kanisa lako na vitu kama hivyo?
Kwa kweli kwanza kabisa FPCT kama FPCT taifa wanapaswa tukuelewa kwamba tuko serious na kazi ya Mungu. Tunafanya kazi ya Mungu kama tulivyoitwa na Mungu na tupo kwa ajili ya kuwavua watu kutoka ulimwenguni kuwapeleka katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo tunawaasa na kuwahitaji hata wengine ambao hawajaokoka waone wito huu kuwa ni nzuri sana na inampendeza sana Mungu mtu kupokea wokovu. Kwa hiyo ni kazi nzuri ambayo inampaswa kumfikia kila mwanadamu. Yes.
Mama, shikamoo na Bwana Yesu asifiwe.
Amina, marahaba za kwako.
Salama, hongera sana kwa ibada ya siku ya leo.
Kwa kweli tunamshukuru Mungu, tumemwona Mungu katika ibada hii.
Wewe hapo una shukrani gani kwa Mungu ndani ya hii miezi 6?
Mimi nina shukurani nyingi sana mbele za Mungu katika mengi aliyoyafanya kuanzia kanisa hadi kwenye familia yangu. Ni mengi ambayo Mungu amefanya ambayo ni makubwa makubwa zaidi. Mpaka hivi ninavyoongea, kupitia maombi ya mtumishi wa Mungu mahali hapa, mwanangu kesho anaenda Ujerumani kimchezo. Sio kazi rahisi, najua kabisa, natambua ni kwa neema na pia kwa maombi ya mtumishi wa Mungu. Amina.
Mchungaji amehubiri pia kwa habari ya maombi na pia Mungu yeye ndio ana ramani ya maisha yetu. Hili neno kwako limekugusa kwa kiasi gani?
Ili Neno kwa kiasi naona kabisa nimesikia ongezeko na ninaona ongezeko kabisa ya kuendelea mbele katika wokovu. Ninaona kabisa niko mahali sahihi na ninajivunia. Naona kabisa limeniongezea mwendo wa kuendelea mbele katika wokovu. Amina.
Kwa kweli kwa siku ya leo nimehudumiwa, yani sina namna ambayo naweza nikaielezea hii huduma ambayo niliyohudumiwa leo. Yani nimehudumiwa na nimebarikiwa kiasi kwamba sina namna kwamba niielezeje, lakini nimebarikiwa sana sana sana.
Nataka uniambie kitu kimoja, kitu gani ambacho mara nyingi ukienda kwenye kanisa aidha ni la kwako ama umealikwa, huwa hakikufurahishi kabisa na unatamani kisiendelee kuonekana katika mazingira hayo ya kanisani, hasa wakati wa ibada, aidha ni kanisani kwako ama kanisa ambalo huenda umepata nafasi ya kualikwa?
Kitu ambacho hakinifurahishi, kwanza unapokuwa mnaanza ibada kama ibada, inatakiwa vitu vyote vikae viko sawa. Tukianza kwa mfano fundi mitambo, mitambo ikae sawa, isilete ile kelele kwamba ukaleta mwingiliano wa kutokuweza mtu kuhudumiwa sawa sawa. Maana inapokuwa kuna mikwaruzo, kuna kelele za namna moja ama nyingine, inakuwa ni ngumu mtu kuhudumiwa. Cha kwanza ni hicho.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa majina kwa Frenki Gabriel, ndo katibu wa FPCT Boko Mpemba. Nafurahi sana kwa siku ya leo na ibada ya leo. Ilikuwa ni ibada njema, ibada yenye furaha ambayo ilikuwa ni ya kushukuru Mungu na maombi. Pia nashukuru uongozi na watu wa habari maalum kwa kutufikia na kuja hapa kwetu. Kikweli ni TV television nzuri ambayo ni ya baraka, ambayo watu wanaofuatilia wanapata uponyaji. Mungu awabariki sana. Amina.